Novemba 22 mwaka 2021, Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imetupilia mbali hoja tatu zilizotolewa na upande wa utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi na kukipokea kitabu cha kumbukumbu ya mahabusu kama kielelezo. Uamuzi huo ulihusu pingamizi la mawakili wa utetezi katika kesi hiyo ambao walipinga kupokewa kwa kitabu cha kumbukumbu za mahakama Detention Register DR cha Kituo Kikuu cha Polisi Dar es Salaam cha mwaka 2020 kiwe kielelezo cha ushahidi upande wa mashtaka. Ikumbuke kuwa upande wa mashtaka unaoongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando uliomba mahakama hiyo ipokee kitabu hicho kama kielelezo cha ushahidi wake kupitia kwa shahidi wa pili katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi anayetambulika kama Koplo Ricardo Msemwa. Kwa upande wao, upande wa utetezi unaoongozwa na Peter Kibatala ambao ulikuwa ukipinga kitabu hicho kupokelewa, huku wakitoa hoja tatu za pingamizi lao upande wao, ambapo walikuwa wakidai kwamba hakuna amri ya mahakama ya kukiondoa mahakamani kielezo hicho kwa kuwa kilishapokewa mahakamani katika kesi ndogo iliyohusu uhalali wa maelezo ya mshtakiwa wa pili Adam Kusekwa. Wakati Jaji Joachim Tiganga akitoa uamuzi wake mdogo hii leo, amesema kwamba mahakama inaweza kutoa amri ya kutoa kielelezo pale ambapo shauri limefika mwisho au rufaa imefika mwisho. Jaji Tiganga akaendelea kusoma hoja mbalimbali za pande zote mbili ambazo zilitolewa, na mwisho jaji akasema kuwa kwa maana hiyo anatupilia mbali sababu zote tatu za mapingamizi ya kuzuia kielelezo hicho kutokupokelewa na kesi inaendelea kusikilizwa ambapo shahidi anaendelea kutoa ushahidi wake. Mbowe na wenzake hao ambao ni Halfan Bwire Hassan, Adam Hassan Kusekwa na Mohamed Ling'wenya wanakabiliwa na kesi hiyo ambayo inasikilizwa na Jaji Joachim Tiganga, ambapo hadi sasa inaendelea kusikiliza ushahidi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.